Wa anhu radiyallahu anhu qala
وعنه رضي الله عنه قال:
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-khalaa qala
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل الخلاء قال:
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Wa anhu radiyallahu anhu qala, na imepokewa kutoka kwake yeye Anas ibn Malik, Allah amuiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-khalaa, anapoingia sehemu ya kukidhi haja, qala, usema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika mimi najilinda kwako, minal khubthi, na mashetani wanaume, wal khabaithi, na mashetani wanawake. Al khubth jamu khabith, huwa dhakarun min ash-shaytan, wal khaba'ith jamu khabitha wa hiya untha min ash-shaytan. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kawaida yake anapoingia sehemu ya kukidhia haja kama vile chohoni, basi kwanza usema maneno haya, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, mimi najilinda kwako wewe, minal khubthi, kutokana na mashaitani wanaume, wal khabaithi, na shaitani wanawake. Wametoa hadithi hii maimamu wanne. Imepokewa hadithi hii vile vile kutoka katika njia aliyopokea Abdul Aziz ibn Mukhtar an Abdul Aziz ibn Suhaib bilafdhi al-amri. Imepokewa kwa lafdhi ya amri, sio kama hii Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hii imepokewa kwa njia ya khabari, sio amri. Njia hii nyingine iliyokuja kwa lafdhi ya amri, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhaltumul khalaa, pindi mnapotaka kuingia chooni, sehemu za kukidhi haja, faqulu, semeni, bismillahi, kwa jina la Allah, a'udhu billahi minal khubuthi, najilinda kwa Allah kutokana na sheitani wanaume, wal khabaithi, na sheitani wanawake. Mnapoingia chooni, mnapotaka kuingia mseme hivyo. Imekuja kwa lafdhi ya amri. Qala al-musannifu fi al-Fath, amesema mtunzi katika Fathul Bari, walam araha, na wala mimi sikuiona riwaya hii ya kutaja bismillahi fi ghairihi, katika sehemu nyingine isiyokuwa hii. Warawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, Imamu Bukhari amepokea katika kitabu chake cha Adab al-Mufrad min hadithi Anas, kutoka katika hadithi ya Anas ibn Malik qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yadkhula al-khala, Mtume alisema hivyo pale anapotaka kuingia chooni, sio kwamba asema maneno haya akiwa ndani. Idha arada an yadkhula al-khala, pale anapotaka kuingia chooni usema nje, maadamu ameshanuia kwamba atakaingia chooni ndo anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith, kisha ndipo uingia. Kinyume cha wanaofanya baadhi ya watu kwamba mtu aingia kwanza akiwa chooni ndo aleta dua hii. Ni makosa kutaja jina la Allah tabaraka wa taala kwenye sehemu kama hizo. Kwa hiyo unapotaka kuingia nje ya choo ndio unayasema maneno haya. Fabayyana anna almurada min riwayati idha dakhala alkhala, akabainisha Anas kwamba kusudio la riwaya hii idha dakhala alkhala, mtunzi amebainisha kwamba kusudio la riwaya hii kwamba Idha dakhala alkhala, pale anapoingia chooni, annahu arada ad-dukhula la dakhal, ni pale anapotaka kuingia, sio kwamba ameingia. Li'annahu ba'da ad-dukhul la yaqulu dhalika, kwa sababu baada ya kuingia chooni mtume ilikuwa hasemi hivyo, husema maneno hayo pale anapotaka kuingia sehemu ya kukidhi haja. Ma yufiduhu alhadith, ambayo yanatupa faida katika hadithi hii. Awalan, annahu yanbaghi liman arada dukhula alkhala, inatakikana kwa yule anayotaka kuingia chooni, an yaqula hadha dhikri, aseme maneno haya au aseme dhikri hii. Thaniyan, wa annahu yushra'u aljahru bihi, ni sheria pia kuisema kwa uwazi, kwa sauti. Idh kana yasmahu Anas radhiyallahu anhu, kwani Anas alikuwa akisikia, maana yake mtume alikuwa akitoa sauti kidogo akitamka. Kwa hiyo ukifanya siri, ukitoa, hakuna mbaya katika hilo, kwa sababu Anas amesikiaje kama ingelikuwa mtume hakutoa sauti? Tumeelewana eh? Naam.